Ambaye ni gavana wa nguvu sana, gavana aliyekuwa mkubwa wangu, Gavana James Ongwae. Karibu.
Asanti, asante sana ndugu yangu gavana wa Nyeri. Ndugu zetu kutoka Mount Kenya, mpo? Mupo? Mi nimekuja hapa, mi mgeni, sitaongea mengi, hiyo itakuwa bad manners. Niko na vitu vitatu tu. Kitu ya kwanza, sisi huko Nyanza tuko Wakisii, Wajaluo na Wakuria. Tunaishi vizuri pamoja, tumekuwa na azimio letu, tumekubali kwamba president wetu wa kesho ni Raila Amolo Odinga. Kitu ya pili, huko Kisii pale mimi natoka, nyinyi ni watu wa biashara. Ule mmoja wenu ambaye amekuja Kisii Town atakubali na mimi kwamba ukienda kwa duka utapata Mkisii, ukitoka hapo utapata mtu kutoka Mount Kenya yuko hapo na duka yake na biashara yake. Hapo tuko 50-50, wa Kisii na Mount Kenya wana manage hiyo pahali. Na sisi tumesema nyinyi ni ndugu yetu, hata vile tunaongea na hata fikira yetu ni moja. Kitu ya mwisho, Raila Amolo Odinga, mambo ya devolution, hii devolution tuko nayo, hatungekuwa nayo. Hii mambo ya kuchukua pesa mashinani, yeye ndiye amepigania hiyo. Hata juzi alikuwa anapigania kwamba pesa iongezwe mashinani, one man one shilling, mungepata pesa mingi. Munajua ni nani alikataa na watu gani walikataa. Mimi nimekuja, nimeleta salamu yangu, nimeona na macho yangu. Nikirudi huko Nyanza, nikirudi Kisii, nitawaambia Wakisii ile safari tunatembea, mi naona tuko na watu wengi tunatembea pamoja. Mungu awabariki, asante sana.
Mbuya muno, mbuya muno, mbuya muno mugaka makwanie matebie eh? Waigure mugaka, Ongwae, mbuya muno makwanie matebie.
Mbuya mono abantu ba minto, mbuya mono, mbuya mono, nani Nyasaye abakonye.
Asante.